Niseme kitu kimoja, namna ya kuaminika kwa wananchi, namna ya kuaminika kwenye jamii, ni vizuri sana tuwe na uelewa wa pamoja kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi sisi kama viongozi tunaufahamu, ili tukishaufahamu iwe rahisi sasa kwenda kuzungumza na wananchi wa kutoka Chadema, wa kutoka ACT na vyama vingine. Lazima tukutane na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi viongozi tuwe na uelewa sasa wa pamoja, tuwe na uelewa wa kuijua ilani ya uchaguzi, ni maeneo gani tumefanya vizuri, maeneo gani tumepata changamoto kidogo, lakini pia ni hatua gani ambazo tunazichukua kama chama kutokana na hizo changamoto. Tuwe na uwezo huo. Tukikaa kwenye vijiwe vya kahawa, tukikaa kwenye drafti, tukikaa kwenye vikoba, tukikutana na watu wa namna hiyo, twende tukaiseme CCM oye! CCM ni watu, lakini pia tunahitaji watu ndani ya CCM ili iwe CCM imara. Viongozi wangu wa ngazi ya kata, matawi, hebu jitahidini kuongeza spidi ya kupata idadi kubwa ya wanachama. Uchaguzi ni namba kubwa.
Mi naitwa Sultani Saleh Seif, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, mneki kutoka mkoa wa Rukwa. Leo tarehe 19 mwezi wa 5 2024 nimehudhuria kikao cha kata ya Chanji ambayo pia mimi ni mjumbe halali wa kikao hiki kwa sababu naishi katika kata ya Chanji. Miongoni mwa mambo tuliyojadili, kwanza ni masuala ya utekelezaji wa ilani katika kata hii. Lakini jambo la pili tumejadili masuala ya uhai wa chama katika kata hii, na tumejadili vizuri kabisa, na yapo mengine mengi ambayo tumeyajadili kwa mujibu wa kanuni zetu. Nawahimiza viongozi wenzangu wote washiriki vikao vya halmashauri kuu na vikao vingine vinavyowahusu wao, kwani uhai wa chama ni vikao. Vikao ndio vina uwezo wa kutatua kila jambo lililokuwa gumu kabisa.
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumemaliza kikao cha halmashauri ya naitwa Anthony Kayombo, diwani wa kata ya Chanji. Tulikuwa kwenye kikao cha halmashauri ya kata. Kubwa ilikuwa ni wananchi wajumbe wanataka kujua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kiasi gani. Kwa ujumla kwa mpaka sasa hivi tumetekeleza takriban asilimia 90. Takriban asilimia 90 tumetekeleza, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa shule tumeweza kupata vyumba kwenye madarasa shule ya msingi, tumepata shule ya sekondari mpya. Kwenye upande wa barabara, barabara nyingi zimechongwa ambazo zilikuwa zipitiki. Kwenye upande wa maji tumefanya vizuri, bado kuna changamoto ndogo ndogo, lakini vile vile kwenye upande wa michezo tumeweza kugawa mipira, na kwa upande wa hospitali ingawa tuna zahanati pale, ingawa kwenye ilani kunatakiwa tujenge kituo cha afya, lakini ukiangalia ni kwamba eneo linatukaba. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha kizahanati kwenye maeneo ya CTC, maeneo kwenye chumba cha kuzalia kujifungulia kina mama. Kwa hiyo ni kwa uchache ni hayo. Mfuko wa jimbo umechangia sana. Kwa mwaka huu tumepata milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo shule ya msingi Mazoezi Kantalamba. Tumepata milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa kukarabati vyumba viwili vya madarasa pale shule ya msingi Chanji. Mwaka jana tumepata milioni 4 ikiwa pamoja kukarabati ofisi ya kata pamoja na kuchimba choo na kujenga choo na kukarabati madarasa mawili shule ya msingi Chanji. Kwa miaka miwili tumeweza kupata hela kutosha kabisa.
Naitwa Geoffrey Mkoa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chanji. Leo hii nilikuwa nafanya halmashauri kuu ya kwanza kwa mwaka. Halmashauri kuu ilikuwa inajadili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumepokea ilani kutoka kwa mheshimiwa diwani na vitu vilivyofanyika mwaka huu. Tunashukuru Mama Hassan Samia Suluhu kwa kutuletea shule kama unavyoiona. Hii shule ni mpya na wanafunzi wameanza mwaka huu na wameanza mwaka wa kwanza. Tuna form 1 tu, na bado isitoshe ametuletea vyoo vya shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Mazoezi. Kwa kweli napenda kuchukua fursa hii sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Rehema Danford, ni katibu wa vijana kata ya Chanji. Vijana wa kata ya Chanji wamenufaika kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2024. Vijana hao wamenufaika kwa sababu tayari wapo kwenye mchakato wa kupata Mikopo ya isiyokuwa na riba ya halmashauri, lakini pia wamepata miradi ambayo ipo kwa ajili ya kujikwamua wenyewe kiuchumi, mradi kama wa shamba uliopo King'ombe ya Majengo. Kwa hiyo hivi tuipongeze chama kwa kuwa pamoja na